Fungua watakuambia. Ambao mnazo redio na matelevisheni, fungua watakuambia. Ujerumani, Umarekani, hata Afrika ya Kusini, fungua watakuambia. Mpango uko wa pesa moja, dini na benki kuwa moja. Kanisa karibu karibu itakwenda. Ujerumani, Umarekani, hata Afrika ya Kusini, fungua watakuambia. Mpango uko wa pesa moja, dini na benki kuwa moja. Kanisa karibu karibu itakwenda. Wewe ni nani ujiinue hata uweze kuimaliza hii dunia? Wengi nao, wengi waliokutangulia nayo dunia wameiacha, ndugu, ndugu, okoka. Wewe ni nani ujiinue hata uweze kuimaliza hii dunia? Wengi nao, wengi waliokutangulia nayo dunia wameiacha, ndugu, ndugu, okoka. Bado neema ingaliko kwa huruma ninakuambia, ukumbuke Muumba wako siku za ujana. Bado neema ingaliko kwa huruma ninakuambia, ukumbuke Muumba wako siku za ujana. Ujana wako wafaa nini usipomtafuta Yesu? Japo upate pesa nyingi. Tena wasema wewe ni nani? Kumbuka unayo hatari. Tubu wekani wa Yesu. Ujana wako wafaa nini usipomtafuta Yesu? Japo upate pesa nyingi. Tena wasema wewe ni nani? Kumbuka unayo hatari. Tubu wekani wa Yesu. Wewe ni nani ujiinue hata uweze kuimaliza hii dunia? Wengi nao, wengi waliokutangulia nayo dunia wameiacha, ndugu, ndugu, okoka.
Bitira mulala aliko rigabashaka bakatibitira ubikazi aliko rigabashaka kibongo na malira nao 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 kibongo na malira nao.
Haleluya wapendwa.
Amen, amen, amen.
Ni muda mzuri wa sifa na maabudu. Ni vizuri tungisimama kama una nguvu, unapaswa kusimama. Kama unajisikia udhaifu, kaa chini, hakuna shida. Na kama unajua wimbo, piga makofi, na kama hujui wimbo, shangilia. Tusaidiane kusaidiana kwenye wimbo. Karibu waimbaji.
Pepele, pepele. Pepele, oh, pepele, oh.
Pepele mama baba Yesu, nakotika na bitumba na ngayo, nakotika na pepele pepele.
Pepele, oh, pepele, oh.
Pepele,
Pepele, oh, pepele, oh.
pepele mwana baba Yesu, nakotika na bitumba na ngayo, nakotika na pepele pepele.
Pepele, oh, pepele, oh.
Pepele,
Pepele, oh, pepele, oh.
pepele mwana baba Yesu, nakotika na bitumba na ngayo, nakotika na pepele pepele.
Pepele, oh, pepele, oh.
Pepele,
Pepele, oh, pepele.
pepele mwana baba Yesu, nakotika na bitumba na ngayo, nakotika na pepele pepele.
Pepele, pepele, oh.
Pepele, pepele mwana baba Yesu, nakotika na bitumba na ngayo, nakotika na pepele pepele.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Haleluya. Baraka, tuimbe sote.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka, tuimbe.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka, tuimbe sote.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka, tuimbe sote.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni
Hakuna aliye kama Bwana. Haleluya. Shangilia, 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 twende. Shangilia, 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 shangilia. Haleluya. Ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo. Chezea, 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 cheza, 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 cheza. Haleluya. Twende. Mwambie Bwana shetani. Shetani una, shetani una, shetani una, shetani una, shetani una, shetani una. Ruka, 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 ruka. Mpaka chini, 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 mpaka chini. Haleluya! Mali ya ngoma, mali ya ngoma, mali ya ngoma, twende, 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 twende. Twende cheze Bwana. Twende. Mali ya ngoma sasa hiyo. Mali ya ngoma hiyo tumchezee Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Eh. So. Amen. Amen, amen. Mpiga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Haleluya. Asante, ni muda mzuri wa maabudu.
Ni wewe Bwana, uko Mungu mkuu. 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 Ni wewe. Ni wewe Bwana, uko Mungu mkuu. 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 Yo, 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 yo. La, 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 la. Yo, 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 yo. La, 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 la. Pokea sifa, unastahili.
Yesu.
Kwako,
Oh.
nifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Mungu, ninakuja kwako, nifanye kama upendavyo, Bwana Mungu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Mwambie Baba afungue maisha yako leo. Mwambie kwamba nimekuja kwako Yesu, siku ya leo, siku ya Jumapili, unifanye jinsi unavyopenda Bwana, unitumikishe katika maisha yangu.
unifanye kama
Mwambie Baba siku ya leo.
upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Oh, unifanye.
unifanye kama
Haleluya.
upendavyo. Uniponye Baba, uniponye, uniponye, unifanye kama upendavyo. Uniponye Baba, uniponye, uniponye, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Baba, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange Baba, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Oh Bwana Mungu.
Ninakuja kwako,
Oh Baba.
unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Mahali ulipo mpendo wa Mungu, anza kupaza sauti yako kumlilia Bwana. Umwambie Baba anisaidie katika maisha yako.
Ninakuja kwako,
Mwambie Baba katika wiki yote mzima ulikuwa ndani ya shida, kuna matatizo, lakini Bwana anapenda kufungua milango yako ambayo ilikuwa inafungwa. Na leo ni siku ya kupokea mibaraka, mpendo wa Mungu. Mahali popote pale ulipo, uko mmoja, wawili, watatu, unapokuwa unatazama kwenye line, tafadhali paza sauti yako kumlilia Bwana, kwa sababu ni muda mzuri ya kumwambia Baba fungua maisha yetu. Atuambie Bwana, mwaka huu mwaka uishe salama, kwa sababu tunafika katikati ya mwaka, ni mwaka mzuri, kwani mwaka wa mibaraka. Oh Yesu, oh, akuponye, akuponye, oh, akufanye. Oh Yesu,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Uniponye, uniponye, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Karibu watumishi wa Mungu, paza sauti mahali ulipo. Mtakatifu ule mahali hapo, ni Mungu usiyebadilika. Baba, leo ni siku ya mibaraka, siku ya uponyaji, siku ya kupokea sifa zako na utukufu katika siku ya leo. Mungu umesema ya kwamba hakuna mwingine mfalme mzuri hapa chini ya jua kama vile wewe Baba.
Baba, acha tukutape, acha tukuinue Baba, tunakualika kutuhurumia.
Tumekuja sisi wanadamu na kwamba tunapungukiwa na nguvu, tunapungukiwa na maarifa tofauti, lakini Mungu umesema ya kwamba tunapokutegemea wewe ni kama vile mlima wa Sayuni usiotikisika daima, katika jina la Yesu, katika jina lako Mwamba uinuliwe na kubarikiwa Yesu na kupewa sifa na shukrani, kwa sababu umesema ya kwamba hakuna aliye kama wewe Mungu, hakuna aliye kama wewe mfalme kwa wafalme.
Umenipigania na umenitetea na mpaka leo unaendelea kunipigania Baba yangu na watoto wangu wote na familia zetu, na wenye katika wote unatupigania. Acha tukutape, acha tukuinue. Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Shalom, Jehova Nisi.
Oh Jesus, wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio msaada wetu katika jina la Yesu.
Baba, acha tukusujudie, acha tukubariki Baba, acha tukuinue kwa makuu unatutendea Baba.
Wewe ndio kimbilio la maisha yetu, wewe ndio kimbilio letu Mwamba.
Uponyaji unaleta kwetu, ushindi unaleta kwetu, ukingo unatukinga Baba.
Na kuja mbele zako tukikulilia Yesu, ukusaidia maisha yetu, ukutuonekane katika kutembea kwetu, katika makazi zetu tunafanya Yesu, kwamba uko pamoja nasi, kiongozi mzuri.
Acha tukutape, acha acha tukubariki Baba. Yote yatoka ni kwako, yote kwa mapenzi yako.
Baba mweza yote mzuri, tumekuja Yesu kuomba mwamba utusaidie.
Sina hofu wala shaka ya kukutapa.
Mwamba sio mara kwa tunakosea, sio tunatenda dhambi, tunaiba, tunatopora, tunasirika, tunawaza, tunatamani, tunafitini Yesu, tunaenda kinyume kazi yako Mwamba.
Ninakutapa kwa sababu unastahili kutapiwa, unastahili kuhimidiwa, unastahili kuabudiwa Baba yetu, na imani ya kwamba uponyaji watoka ni kwako, si kwa mwanadamu.
Tunaomba kutusamehe, tunaomba kutugeuze katika jina la Yesu, ni katika jina lako Mwamba. Asante, asante Mungu, asante kiongozi mzuri, asante Mungu usiyebadilika.
Na ndio maana tunakutumainia, na ndio maana tunakutapa, na ndio maana tunakusifu usiku na mchana.
Leo kwa Mwamba ni siku ya mibaraka Mwamba, leo ni siku ya kuonyesha utukufu wako, ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako Mungu.
Shusha Baba kila kitu. Wakati wa maabudu ndio wakati wa uponyaji, ndio wakati wa mibaraka.
Oh, asante Yesu.
Gusa kila mmoja.
Hakuna mwingine Mungu mzuri tunapaswa kumwabudu pasipokuwa ni wewe Mungu.
Jehova Shalome, acha tukusifu, tukuinue, acha tukuchezee, acha tufanye mapenzi yako.
Hakuna mwingine Baba mzuri tunapaswa kumwabudu pasipokuwa ni wewe Mungu mweza yote. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina lako Mungu, ni katika jina lako kiongozi mzuri.
Umetutosha mauti kutuleta mwazima, katuepusha na mikono ya wachawi na warozi, katuepusha mikono ya maadui.
Oh, asante Yesu, asante Mwamba. Tunakuja mbele zako tukikulilia Baba, tunakuja mbele zako Mwamba tukikuita Yesu.
Baba, acha tukusifu, acha tukuinue.
Mwamba, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyegeuka Yesu.
Tunasema asante, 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 asante mara mia kwa kazi zote unatenda, kwa ishara zote unafanya Baba.
Baba, katika jina lako mfalme wa amani, pepo za magonjwa mbaya nakemea katika jina la Yesu. Pepo za kusema navunja katika jina lako Mwamba. Pepo za ubaguzi nakemea katika jina la Yesu.
Fungua vikorokoro vyetu vyote vifunguke na sauti yako itoke Baba.
Pepo za kusema sema navunja katika jina la Yesu. Pepo za kutoa sauti mbaya nakemea katika jina la Yesu. Pepo ya utenganishi nakemea katika jina lako Bwana, kwa sababu Mungu wewe ni Mungu mwenye upendo, wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Tunakusifu, tunakuinua. Acha tukusifu Baba, acha tukuinue Baba yetu kwa yote Baba unatenda, ni katika jina lako Baba wa mbinguni.
Ni katika jina lako Mungu, ni katika jina lako Mfalme. Asante, shukurani kiongozi mzuri Mwamba.
Acha tushukuru kwa kazi unatenda.
Oh, asante Baba, asante Yesu.
Jina lako lisifiwe, jina lako lihimidiwe Baba.
Oh, jina la Yesu. Oh, asante Yesu, asante Mwamba, asante kiongozi mzuri.
Tunasema asante, asante mara mia kwa uponyaji unaleta kwetu, kwa uvumilivu wako Baba unaenda kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho wako Mtakatifu.
Oh, haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, amen.
Amen.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Amena. Amena.
Asante. Muda unaenda mzuri, tunamkaribisha mtumishi wa Mungu mganga kupita mbele. Tena kuombea wa vijana, aombee kanisa, aende kuombea vile vile watu ambao wana makazi, Mungu awapatie makazi, wagonjwa, watasa, wajawazito, na kuombea huduma wa kanisa ende kusonga mbele. Karibu mtumishi wa Mungu, paza sauti. Karibu mpendwa, na sadaka vile vile, msamani. Karibu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunaanza kushukuru kwa makuu na maajabu. Baba, tunashukuru kwa uwezo wako na ulinzi wako.
Tunakuwa mahali hapa Baba, tunalindwa nao, tunaongozewa nao Baba. Natia watumishi wote mikononi mwako, maana wao wanawalinda na waongoza. Waimbaji mikononi mwako Bwana. Bwana usiwapungukie kamwe, ubaongeze sauti kwa sauti Baba, ubeba juhudi, wapa ujuhudi Baba yangu. Kabla wako wapatia juhudi hawataweza, ni wanadamu, lakini kwa uwezo wako Bwana tunaamini utawatia juhudi. Asante Bwana, maana wewe mwenye mipango Baba. Watakapokwenda kazini nao Bwana, mwenye hana kazi Bwana apate kazi, na wenye wako na kazi Bwana wapate nguvu ya kutumika makazi Baba, maana wewe ni Bwana, hakuna mwenye anakukushinda. Mfalme wangu, mtenda mema ni wewe, si mwanadamu, lakini wewe mtenda mema Baba. Katika jina lako Yesu Kristo, natia wajawazito mikononi mwako. Wewe ulipofungwa utafungua, na watasa Baba wafungue siku moja, nao wakutape wao wana watoto Baba, maana wanalia kwa utasa Baba. Ni wewe mifungo, ni wewe mwenye baraka, ni wewe fungua baraka kwenye hawana watoto Baba, wabariki Baba, waongoze na wapate watoto. Asante Bwana, maana utatenda kazi, mtenda kazi ni wewe Bwana. Wako wagonjwa wote na wainua kwa jumla Baba yangu, sitataja peke yangu, unajua kwenye magonjwa inapo Bwana, unajua napapasa maji damu Baba, ni wewe unawapata kuanza kunywele mpaka kumiguu Baba, unawajua waelewa Baba. Sitataa yote, sitaweza kutaa yote, lakini uniongoze, uniongoze tu Baba. Sadaka mikononi mwako, sadaka walipotoa sadaka Baba wabariki, na wale wakupata nao Bwana wabariki, siku nyingine watakutolea. Mali sadaka itakapowekwa Baba, iwekwe kwenye kutu na nondo, haitapita mbali. Wote tuchungie mfalme wangu Baba, katika wote washukurani nao Bwana, wote natia mikononi mwako Bwana, apate wengine ya kutoa kesho yake Bwana, maana wewe ndio unawabariki na kuwaongoza. Uongozi ni kutoka kwako Baba. Asante kwa ulinzi wako Baba, ninashukuru kwa yote, sina mengi lakini nibarikiwe na hiyo inapotoka katika jina lako, amen.
Amen. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Asante, ni muda mzuri wa kusikia neno letu ya siku ya leo. Tupige makofi ya shangwe kwa mtumishi wa Mungu kujiandaa kutupatia neno la siku ya leo. Karibu, karibu. Asante, asante. Siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Huyo Yesu
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
ametenda, siwezi
siwezi kueleza,
Bwana wangu, oh, ametenda,
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
ametenda
Ametenda maajabu,
oh, Bwana wetu,
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
oh, haleluya, siwezi Bwana, oh, kanisa,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
oh, amen, oh, Yesu,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
oh,
Ametenda maajabu,
oh, imba tena, oh,
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza,
siwezi, oh, kwa kanisa, oh, ametenda, oh, Jesus,
siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
ametenda maajabu. Piga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo, ukimwambia Bwana unastahili sifa. Oh, Mungu wangu we, leo ni siku nzuri, siku ya furaha, wapendwa wa Mungu. Bila kupoteza muda, tuna somo nzuri leo.
Kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaingia kanisani, tunaingia tunatoka, hatujui vitu gani tunafanya, hatujui vitu gani tunafanya, lakini leo ni siku ya mibaraka ambayo Mungu anapenda kutusaidia katika maisha yetu. Haleluya. Katika vitabu vyetu tunaangalia ile siku nilihubiri kwa ajili ya siku za mwisho, nikawaambia kwamba siku za mwisho ni siku ambazo siku za hatari sana, na ni siku ambazo zinakuja watu wengine hawajui kwamba kwa nini Yesu alikuja hapa chini ya jua, na ni kwa nini Yesu ametufilia, na ni kwa nini Yesu amekuja turi ya kwanza. Nikawaambia turi ya kwanza Yesu alikuja hapa kwa kufanya nini? Alikuja kama vile mwana kondoo, lakini turi ya pili atakuja kama vile mwana simba. Haleluya. Mwana simba na maana yake nini? Maana ni mtu atakuja hatakuwa kabisa na huruma yote ile, atakuwa akiangalia jinsi gani vitu vipo na tena kupigana na watu ambao walikuwa wamuamini Bwana kwa mwokozi wa maisha yao. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Na leo ni siku nzuri kabisa, siku ambayo ni siku ambayo Mungu amenipatia kibali machoni penu, niwaambie namna gani Mungu alitupatia future ama mbele. Nikisema future maana ni mbele. Haleluya. Kuna baadhi ya watu wengine wanaishi ndani ya maisha lakini hawajapangilia maisha yao ya mbele kwa namna gani. Lakini napenda nikutie nguvu mtumishi wa Mungu sikia nilikwambia kwamba maisha yako unapoipakabidhi Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, maisha yako yatakuwa vizuri katika maisha yako. Piga makofi ya shangwe tena. Hata wanadamu wakufungia namna gani, hata watu wainuke namna gani, unapokuwa na Bwana maisha yako yatakuwa vizuri mbeleni. Piga makofi ya shangwe tena. Tunapokumbuka mtumishi wa Mungu, palikuwa watumishi wengi walifanya kazi ya Mungu vizuri, lakini maisha yao yalikuwa kabisa hajakuwa vizuri. Nilikuwa napangilia leo kwamba nitawaonyesha, nitawaambia namna gani ya Armagedonia ama gisi gani vita itatokea Armagedonia, lakini hiyo nimeacha kwanza kidogo hiyo topic, kwa sababu ni topic kubwa kabisa, tena ni ndefu, na napenda hiyo siku kabisa, ilikuwa ni siku ambayo kila mtu na vitabu na kuandika, kwa sababu itakuwa ni topic nzuri. Lakini leo napenda tuangalie neno fupi tu kwa ajili ya future ama namna ya kusonga mbele kama Mungu anavyokuchagua. Haleluya. Mungu amechagua taifa. Kuna taifa hapa chini ya jua ambayo ishachaguliwa zamani. Hata wao wafanye dhambi ya namna gani, waende namna gani, Mungu ashakawachagua katika mbeleni, watakuwa kwenye parapanda. Haleluya. Ama Mungu ashakawachagua zamani, na hiyo taifa kila mtu anafanya anaijua. Piga makofi ya shangwe tena. Si mnajua taifa zamani? Taifa ya Israeli ni taifa ambayo iliteuliwa tangu zamani, tangu ya miaka na miaka ilichaguliwa tangu zamani. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwa mbona mimi nafanya hivi, napigana kila siku, mbona mimi sijachaguliwa? Nakwambia mpendo wa Mungu, kuchaguliwa kwako, fanya kazi ya Mungu vizuri, na ufanye kazi ya Mungu vizuri, ukimlilia Bwana vizuri, na ukiwa na matendo mazuri, na utachaguliwa katika maazi ya watu wa Israeli. Piga makofi ya shangwe tena. Wana wa Israeli kwa wakati Yesu alikuja, walimkataa, walimdharau kabisa, wakamwacha. Lakini kipindi ambayo Yesu atakuja turi ya pili, watamkubali. Na wakati wanapomkubali Yesu, napenda mpendo wa Mungu na wewe vile vile, huo ile kipindi ambapo utamkubali Bwana Mwokozi Yesu. Haleluya. Tunapoangalia taifa kubwa ambayo Yesu alikuwa ashachagua zamani, taifa ya Israeli. Na ni kwa nini Mungu alimpatia promise mtoto wa Mungu ama Ibrahimu? Ni kwa nini Mungu alimpatia promise? Tena kusoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi 3, ambako na Biblia pale tufungulie kipindi nani kizuri hiyo. Maneno mazuri. Mwanzo 12:1 hadi 3, tusikie maneno mazuri. Haleluya. Kama uko pale karibu mtumishi wa Mungu, kama ushapata. Pia makofi ya shangwe tena mtumishi wa Mungu. Ibrahimu ama Abrahamu Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaishi na wazazi wake vizuri, akiishi vizuri, wakikula, wakifurahi, wakicheza, wakifurahi kila kitu. Lakini kipindi kilifika, Mungu akamwambia kwamba hapana, mimi sitakuandalia maisha yako hapa, najua maisha yako kwa mbele kule. Piga makofi ya shangwe tena, mtumishi wa Mungu. Najua mara kwa mara si watumishi tunakuwa ndani ya kanisa, tunatulia, tunaikaa vizuri, tunatulia, tunasha kujisikia vizuri, tuko hapa tunatulia. Lakini Mungu hapa sio mahali petu, mahali petu ni mbinguni. Piga makofi ya shangwe tena, mpendo wa Mungu. Mahali petu ni mbinguni ambapo makao mazuri yapo. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba nendeni Yerusalemu, nitawatumia msaidizi mzuri, kwa maana mimi naenda kwa Baba kwenda kuandalia makao mazuri. Mahali pale wanaita nini? Ni fitir ama ni future. Ninaposema future ama fitir, maana ni mahali ambapo kitabu cha Ufunuo ni kitu ambacho kinaongelea vitu ambavyo vinakuja ambavyo vyakuwa sasa hivi, lakini vitatokea. Lakini unapopenda kuamini vile vitu, lazima uviamini kwamba kwa Mwokozi na maisha yako, na uviamini pasipo kuona. Unapoamini pasipo kuona, utabarikiwa, mpendo wa Mungu. Mwambie mwenzako sikia leo, nimekuona kwamba maisha yako mazuri pale mbele. Mwambie kwa nguvu, nimeona kwamba maisha yako ni mazuri hapo mbele. Kitu ambacho naona sana si Wakristo wa leo tunapendeka kuambia mtu mwingine wao utaweza kuvunjana moyo, wao uko mwimbaji hajui kuimba. Lakini leo Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba mimi nimeona kwamba hapo kwa baba yako hautafanyikiwa, napenda nikutoe hapo uende sehemu nyingine, kwani nikuonea mahali pazuri. Piga makofi ya shangwe tena. Na leo napenda nikwambie mpendo wa Mungu, Mungu wako pale kwa sababu ya maisha yako. Anapenda kwamba maisha yako sio hapo kila siku, lakini Mungu amekuandalia mahali pazuri. Ndio maana nasema kwamba nimeenda kuandalia makao mazuri. Hiyo makao napenda kanisa zote nzima tukue sehemu hiyo siku hiyo. Piga makofi ya shangwe tena. Ibrahimu alikala akasema kwamba nakubali maneno yako Bwana, akasikia. Watumishi wa leo wanashindwa kusikia maneno ya Mungu. Watumishi wa leo wanashindwa kusikia ujumbe wa Bwana. Watumishi wa leo wanashindwa kusikia ujumbe wa waimbaji wanapokuwa wanaimba. Katika nyimbo watu wengine wanafunguliwa. Katika nyimbo watu wengine wanasikia mapato ya Mungu. Katika nyimbo watu wengine wanasikia uwepo wa Bwana. Katika nyimbo watu wengine wanasikia kunena kwa lugha. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambie mpendo wa Mungu, fitire yako ama future yako haiko hapa. Mungu anajua fitire yako. Mungu anajua mahali unapotembelea. Mungu anajua. Unaikaa hapa, uko unapiga mahesabu, nikienda nyumbani nitaangalia TV, nitakula ugali. Lakini Mungu anajua vyote vile ambavyo unapangilia. Umwambie mwenzako, Mungu anajua ambavyo unafikiria. Mungu anajua ambavyo unafikiria. Leo ni siku ya kugeuza, kwa sababu Mungu ndio anatupangia mipango yote. Haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe tena. Ibrahimu aliposikia vile akasema, Baba na iwe hivyo. Ibrahimu mbele alikuwa anaitwa kwa jina ya Abrahamu, lakini kwa sababu maisha yake ilibadilika, Mungu alimbadilisha maisha yake kufika kule akambadilisha jina ya Ibrahimu. Maana yake nini? Ni baba wa imani. Haleluya. Na mara kwa mara katika kanisa lazima tukuwe na imani. Unapokuwa na imani kila kitu kinawezekana. Ndani ya kanisa tunaangalia viti viko wazi, lakini katika imani ya Bwana inajua kwamba viti vinafanya vimejaa. Piga makofi ya shangwe tena. Viti vinafanya nini? Vimejaa. Shangilia Bwana, makofi ya shangwe tena. Oh Jesus. Israel. Tuko niwapatie mfano kidogo. Israeli ilikuwa ni nchi ndogo na ilipata independence yake mu 1948. Ninaposema 1948, maana 1948 ndio ambayo Israeli ilipata usalama, kwa sababu Israeli ilikuwa ni nchi ambayo inapigwa zaidi. Israeli waitoka kwenye ramani ya dunia yote nzima, lakini Mungu alisema ya kwamba Israeli ni ambayo nimekuchagua. Na mtumishi ndani ya kanisa siku ya leo, Mungu amekuchagua, anajua maisha yako kwa wapi. Ndio maana hata wanadamu wakuinukia namna gani, wakupige, wakuroge, utasimama imara na utawashinda kwa jina la Bwana na la Yesu Kristo. Piga makofi ya shangwe tena. Israeli imekuja, ilipata independence yake ku 1948, 1948 ndio ambayo Israeli ilipata independence. Na Israeli kwa nini ilifanya vile? Mu 1968, mu 1968 ama 1968, 1968 Nchi zingine zilipangilia zitoe Israeli kwenye ramani ya dunia. Unajua Kongo kwenye ramani ya dunia, wanajua Kongo iko Afrika sehemu fulani. Lakini hii nchi ambazo ziko pale, kuna baadhi ya nchi ambazo zilisimama imara ambao ni wa Pakistan na watu wengine, au watu wanaongea vitu, au watu wa kidini wengine tofauti tofauti, walipangilia watoe Israeli kwenye ramani ya dunia. Lakini nikupatie siri mpendo wa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amechagua Israeli mpaka pale. Nitasema Bwana anatupeleka wapi? Napenda niwapeleke fitiri siku wapi? Ama future kwa namna gani? Israeli mu 1948 ilipata amani, independence yake. Lakini unapokuwa na uhuru, ndio pale ambao Ibrahimu alikuwa na wazazi wake. Mungu akamwambia Ibrahimu, sipendi sana ukae pamoja na baba yako na mama yako, napenda utoke uende kwenye nchi nyingine ambayo nimekuandalia mambo mazuri. Ndio Israeli ilipata independence mu 1948, ama Ibrahimu amepata uhuru kusema sana, mimi nishakuwa mwanaume, nataka kwenda kufanya nyumba yangu, nataka kuwa na wake wangu, nataka kujenga kila kitu kwangu. Alikuwa na uhuru. Lakini napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, unapopata uhuru mpendo wa Mungu ama kanisa ya leo, ujue majaribu pale mbele yako. Piga makofi ya shangwe tena. Ujue majaribu yako mbele yako na shida yako mbele yako. Hakuna mwanadamu atasimama imara akupende wewe. Ndugu yako atakupenda, hata ndugu yako, mama yako, baba yako, kaka yako, wote watakupenda, lakini one day utatoka vishawishi ndani yao. Na watasema, ah, huyu ndio ndugu yangu, huyu ndio Trezo, kwani nilikuwa nasikia Trezo. Huyu ka huyu njo brother Wiro huyu. Mbwiro kweli hata simu, hata kitu fulani. Brother Imani siku hizi Imani iko nakuya anaisha ku Walmart. Hata fika hata kunyumba hapo kwa inaikala. Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, nikwambie katika dunia unapokuwa na uhuru ama unapofanyikiwa, unapopata independence, shetani anainuka. Na shetani anainuka namna gani? Shetani anainuka kile kipindi ambacho unakuwa na usalama, unakuwa na furaha. Shetani hatainuka wakati ambao una huzuni, hapana. Shetani hatainuka wakati ambao una furaha. Ya, shetani hatainuka wakati ambao unalia, Shetani anainuka pale ambapo unafanyikiwa. Ulikuwa mwanaume na mwanamke mnatulia vizuri, mko na nyumba vizuri, mnapata income vizuri, income tax vizuri, mnapata mapesa mazuri. Pale sasa shetani anaingilia sasa mwanaume mwanamke. Unakuwa na mwanamke wazuri. Unakuwa na huyu mwingine mwanamke kwa hivi. Oh, nyumba, gari mzuri. Tamaa inaingia sasa. Huyo ni nani? Shetani. Kwa sababu uhuru wenu mshaupata. Piga makofi ya shangwe tena. Uhuru wenu mshaupata. Shetani anaingilia sasa pale ili afanye nini? Awatenganishe. Kama kwa mtu wa Mungu ambaye unapiga kabisa maombi, njoo muda wako sasa kupiga maombi. Unapokuwa ndani ya furaha, piga maombi. Kama vile mtumishi wa Mungu Daudi alifurahi, akifurahi akaua Goliati. Alizani tutakuwa na uhuru, lakini shida ilitokea tena. Mfalme Sauli penda muue. Ni kwa sababu gani? Alisikia watu wanasema kwamba Daudi aliua watu 1000 na yeye 100, akasirika. Haleluya. Alipata uhuru, alizani kwamba nimepata uhuru. Amezani kwamba nimepata kabisa mafanikio mazuri. Na ndio vile vile mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipata uhuru kusikia sauti eti Ibrahim, toka hapa, nenda sehemu ambayo nimekuandalia, ambayo Mungu alimwandalia. Akasikia vile akafurahi, akaenda. Lakini ndani ya njia mlikuwa shida. Ndani ya safari yake mlikuwa shida. Ndani ya kutembea kwake kulikuwa shida. Kabla mle ya kutoka aende, wa ndugu zake kwanza na watu wengine wanaweza kumsema huyu anaenda wapi, atarudia tu. Anaenda wapi? Ndio maana nilikwambia mu 1948 Israeli imepata amani ama uhuru. Lakini kupata uhuru wake shida ilifanya nini? Ilitokea. Haleluya. Shida ilitokea, na hiyo shida wakati ilitokea alifanya nini? Alimkubali Bwana, alijua kwamba ni Mungu, alifanya nini? Alimuita. Unapoangalia kitabu cha Genesis Mwanzo 17 kuendelea utapata maneno mazuri. Ni kwa nini kama maisha yako Mungu anakuandalia maisha mazuri, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanapenda kubomoa katika maisha yako? Ndio maana tunaenda kuangalia kitabu kingine cha Ezekieli 37:1. Karibu pale mtumishi wa Mungu, kama uko pale utuangalie. Karibu.
Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 37:1. Karibu kama umeshaona, kama hakuna tunaendelea.
Ezekieli 37 mstari wa kwanza.
Yeah.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Amen.
Amen. Tunasikia eti mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mtumishi wa Mungu Ezekieli, na akamwambia toka hapa nenda huku. Alimwandalia fitiri yake akamwambia nenda, kwa sababu kule nimeona kuna watu wengine wanahangaika, nenda ufanye nini? Waokoe. Wale watu walikufa, walikuwa katika kazi maisha yao shaisha. Walikufa miaka na miaka, lakini fitiri yao, maisha yao Mungu alijua. Akatuma mtumishi wa Mungu Ezekieli, nenda kwenye vale ama kwenye bonde uone ile mifupa uibariki na wasimame waanze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Piga makofi ya shangwe tena. Aliona maisha ya wale watumishi ilikuwa ni maisha ambao walikuwa wanajipangia, walimwabudu Bwana kwa haki na kweli, lakini wamefariki wakakufwa. Wakati walipokufwa, Mungu alituma mtumishi wa Mungu, nenda uombele mifupa na iamke, kwa sababu maisha yao nimeiona maisha mazuri. Naona huduma zao zilikuwa zimelala, lakini nenda ukawaombee huduma ziweze kufanya kazi vizuri. Mtumishi wa Mungu alienda akawaombea, akaombea mifupa na mifupa hiyo ikapata uhai na ikaanza kuabudu Bwana. Maisha yao yakawa mazuri tena. Leo napenda kutia nguvu mtumishi wa Mungu nikwambie, mara kwa mara kunakuwa vitu ambavyo vinatokea ndani ya maisha ambao wewe mwenyewe hujui, ama kuna vitu ambavyo vinatokea wewe mwenyewe umekata tamaa kabisa maisha. Lakini leo napenda kutia nguvu nikwambia kwamba Mungu anajua maisha yako iko wapi. Haleluya. Mungu anajua maisha yako iko wapi. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Mungu anajua maisha yako yako wapi. Hata wanadamu wainuke namna gani, hata ndugu zako wakupige, hata kila kitu kikuache ndani ya dunia, lakini unajua kwamba Mungu pamoja na wewe na uko na furaha ndani ya maisha yako, kwa sababu maisha yako yako ndani ya mikono ya Bwana. Haleluya. Maisha yako yako kwenye mikono ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hata wanadamu wainuke na sasa hivi corona ilipigwa. Wenye na pesa na wana pesa sote njia hii. Uko na mamilioni ya pesa, usiko na mamilioni ya pesa, sote ni njia hii. Tunalala, tunaamuka, ni pumuzi ya Bwana. Hakuna uwezo ya kulipa pumuzi. Nikwambia kulipa pumuzi yako utaiwezaka wewe. Pako mwingine story mwana nilisikiaka, pako mwingine Bwana alikuwa na pesa kila kitu, aenda kuambia baba yake, sasa baba niambie tangu ulinizalaka mpaka hivi naweza kulipa. Wewe utaweza kulipa baba yako tangu ulikuzalaka wewe? Unajua tungalo ilipitiaka ndani. Hautaweza. Sasa Yesu ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo. Ametupatia pumzi ya uhai, tunalala, tunaamka kwa bure, tunakula chakula, tunaenda kuwesa, tunanyamba ni kwa bure, tunatembea kwa bure, tunauza nguo ya $20, sasa nimepoteza pesa mingi sana. Lakini unajua vitu gani Mungu anakusaidia katika maisha yako? Ha? Unajua ni vitu gani Mungu anakusaidia ndani ya maisha yako, mpendo wa Mungu? Wewe unaimba, unasema nitakaa nyumbani angalia TV. Siku moja hiyo macho uko unaangalia TV utashinda kuona hata vile vitu uko unaangalia. Utashindwa kwa sababu Mungu angeenda kupitia uwezo wake, anakupatia neema ndani ya maisha yako. Lakini kipindi ya pili atakuja, ataza vile mwana simba, macho kunaangalia, una spend macho yako kuangalia TV, utashindwa kuangalia hiyo muda. Utakuwa unashindwa hata kwenda kwenye Yose. Kuna baadhi kuna hospitali. Haleluya. Kuna baadhi ya watu kwa hospitali wanaikala, wanashindwa hata kusimama kwenda chooni. Hawana uwezo. Wako mzima pale, unakuja, unavaa nguo vizuri, unatembea vizuri, unashindwa kumwabudu Bwana. Kuna baadhi ya watu wengine wana mikono, hawana miguu, wanashindwa kufanya kazi ya Mungu vizuri. Wanapenda, wanashindwa. Nakwambia mpendo wa Mungu, Mungu hajakuachilia. Atatuma mtumishi wake Ezekieli, atakaye kuponya siku ya leo. Shangilia Bwana. Atakaye kuambia umepona siku ya leo. Shida zako zote nimekamata, shida zako zote nimeziona, na leo simama, ruka ruka kama vile yule kiwete alikuwa akisubiria kiwete, akisubiria hekaluni, akiombaomba. Aliona Petro na Yohana walikuja, aliona Petro na Yohana walikuja, akawaambia nahitaji pesa, aliwaambia nahitaji pesa. Wakawaambia Petro na Yohana Sisi hatuna pesa, lakini tutakupatia ambacho tuko nacho. Na leo watumishi wa Mungu, ndani ya ibada ya leo, sisi hatuna kitu, lakini tutakupatia mawazo ambayo tuko nayo, tutakupatia neno la Bwana ambalo tuko nayo. Na leo utapona mtumishi wa Mungu, leo utafanyikiwa siku ya leo na kutembea na kurukaruka kama vile kiwete ambaye alitembea akirukaruka. Shangilia Bwana mahali ulipo. Napenda kila mmoja shangilia Bwana mahali ulipo. Umwambie leo maisha yangu yatabadilika, maisha yangu yatabadilika. Shangilia Bwana. Haleluya. Petro kiwete alisikia, alikala. Hakujua kwamba watatuma mtumishi wa Mungu kumwokoa. Alikuwa akizoea pesa. Napenda kuambia mtumishi wa Mungu, unapokuwa na uhuru wa kuomba kitu unafurahi, lakini hujui maisha yako namna gani. Mungu atakubariki one day. Mungu atakusaidia katika maisha yako, utafanyikiwa. Kiwete amefurahi, kiwete amefurahi. Nimepata wabosi wanakuja na masuti mazuri, watanipatia pesa ya hatari. Wakamwambia baba, hatuna kitu. Unapoangalia ndani ya dunia, wale watu ambao wanavaa vizuri hawana kitu. Wale watu ambao wanatembea vizuri wanakuwa na domo mingi hawana kitu. Lakini wale ambao wanajishusha, wale ambao wanashuka, wale ambao wanavaa manguo ya hatari kwenye Walmart, tukutana na mabilionea wa pesa, ni watu wanatembea wanavaa makaptula, watu wanavaa ma-t-shirt udogo, wanatembea. Ukimwona mdharau suti ndani ya Yesu ni hivyo hivyo. Wengine wanapenda kujiamini kwamba mimi najua kufanya kila kitu, lakini ndani yako Mungu anaona ni bure. Anajua wale watumishi wake ambao wanakaa chini wanaimba kwa taratibu, anajua hawa ndio watu wangu na maisha yao mazuri mbeleni. Piga makofi ya shangwe tena. Mungu anapenda kuinua mpendo wa Mungu, akwambia kwamba ndani ya kanisa la Bwana ama katika huduma ya Bwana mfanzie Bwana kwa roho moja ili Bwana kuinue. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Bwana kuinue kufanya kazi ya Mungu vizuri. Maisha yako iko mbele, ni maisha mazuri. Usitegemee maisha ya mtu mwingine akupangie maisha, hapana. Lakini mtegemee Bwana akupatie maisha yako. Mtegemee Bwana akubariki maisha yako. Mwambie Bwana, nahitaji hiki Bwana, nisaidie, sina uwezo. Kama una mahitaji yako fulani ambayo uko nayo, tafadhali tia mkono wako juu, mwambie Bwana, niko na mahitaji yangu fulani. Mungu atakusaidia siku ya leo. Sio mimi ambaye nitakwambia hiyo ama sitakuombea, lakini Mungu anajua, sina watendaji tu. Wewe uko pale kwa sababu Mungu atafanya maisha yako. Ameona maisha yako namna gani, na Mungu atakusaidia ndani ya vichwa. Haleluya. Fitire yako itabadilika unaposikia ujumbe wa leo. Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu, toka kwa baba yako na mama yako, nenda. Alienda kule ambao alienda sasa ndio ambao alibarikiwa. Na huko pale mtumishi wa Mungu, labda ulikuwa na ile zone yako ulikuwa ushategemea kila siku unaikaa ndani, unasema hapa kabisa nilikuwa nikienda, uko na chumvi hapo nisaidie, uko na nani nimekosa kitu fulani. Unategemea wale watu kila siku, lakini Mungu anasema kwamba wale watu hapana, wale ni wa muda mfupi tu, utatoka one day nitakupeleka sehemu nyingine fulani, na hiyo sehemu utafika itakuwa ni siku ambayo Mungu alikuandalia mahali pazuri, na ndipo maisha yako yatafanya nini? Yatabadilika. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Haleluya. Haleluya wapendwa wa Mungu. Haleluya kanisa la Bwana. Je, maisha yako yatabadilika? Je, maisha yako yatabadilika leo? Shangilia Bwana, tia mkono wako juu, mpepee Bwana. Mwambie Yesu, maisha yangu yatabadilika siku ya leo. Maisha yangu yatabadilika siku ya leo. Vitu ambavyo mimi naona na ambavyo unaona viko tofauti. Mungu ndiye anaona maisha yote. Mungu ndiye anaona maisha yetu yote. Pakistan na watu wengine waliandaa watoe Israeli kwenye ramani ya dunia, lakini Mungu anaona fitiri, anaona mwanga wa Israeli, akataweza kamwe. Walishakapigana miaka na miaka waitoe, lakini anasema bado taifa ya Bwana ni taifa kubwa zaidi. Na leo napenda kutia nguvu watumishi wa Mungu. Kazi ya Mungu unaifanya, hakuna mtu atakayekuambia sema hiyo kazi iache, hapana. Sukuma na kazi ya Bwana, kwa sababu Mungu anajua kitu gani ambacho anakumulilia. Mungu anajua ujumbe unakufanya ni ujumbe mkubwa zaidi, na watu wengine watafurahi. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Kadari wewe ni mpiga kyombo, piga kyombo vizuri, kwa sababu Mungu anaona fitura yako. Unapopiga ngoma ile watu wanafurahi, ni huduma nzuri zaidi. Haleluya. Haleluya, piga makofi ya shangwe tena. Sasa leo na swali na kitu kidogo napenda nifanye kidogo. Katika maisha kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, na vitu ambavyo vinatokea, sisi tuko wanadamu wote.
Hakuna ambaye atakayenikimbilia mimi sikusaidie. Labda mimi niko na shida zangu za mingi kuliko wewe. Haleluya. Lakini mahali pazuri ambapo tunapokimbilia ni kanisani, kwa sababu kanisani no. Ili watu kutoke jua wengine kupata sauti wanashika na sauti yako, pana na hiyo sauti Mungu ataisha siku moja tu. Haleluya. Kama umesikia neno hili fupi, napenda mahali ulipo usimame, na kama una mahitaji fulani uko nayo, pita hapa mbele, watumishi wa Mungu atakuombea. Mahitaji sio ya kwangu ama vitu uko navyo, pita hapa mbele, watumishi wa Mungu atakuombea tu. Haleluya. Karibu watumishi wa Mungu, kama wewe ni mgonjwa, uko mdhaifu, tafadhali pita hapa mbele, watumishi wa Mungu atakuombea. Nilikwambia maisha yako ni maisha mazuri. Nimeenda leo ni kwa neno fupi tu niwaambie kwamba maisha tunafanya ndani ya maisha yetu ni fikiri ama tuko na future ambayo tuko nayo. Kama uko pale una kitu kama mwanafunzi, unapenda maisha yako kwa bora vizuri hapo mbele, pita hapa mbele mtumishi wa Mungu, ili mtumishi wa Mungu akuombee. Sio mimi nitakuombea, bali ni maneno ya Bwana na watumishi wa Mungu watakuombea na utafanyikiwa kupata uponyaji. Karibu watumishi wa Mungu kupita hapa mbele, na kama unajisikia pita hapa mbele. Kama ulikuwa unapangilia kitu fulani mbeleni haujakipata mpaka sasa hivi, ndio muda wako sasa wa kusimama imara ukiwa hapa mbele, watumishi wa Mungu wakuombee. Kwa sababu mimi ni mwanadamu tu, lakini tunapata tu sauti na sauti inatoka ni kwa Bwana. Haleluya. Pita hapa mbele mtumishi wa Mungu. Oh Yesu, Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbingu. Oh, nitaingia oh, lango lake na sifa mo.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Oh, nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia
Oh, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya,
mwache, nitasema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika
nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia, haleluya, lango lake na sifa.
moyo.
Oh Baba, ingia kwa shangwe.
Nitaingia,
Oh, nitasema oh, siku njema Bwana ameifa.
nitasema Bwana ameifanya,
Oh, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, tutaingia, haleluya, kanisa kina sifa mo.
nitaingia lango lake moyo, nitaingia
Haleluya, kwa shangwe. Oh, nitasema, nitasema njema Bwana ameifanya.
nitasema ni siku njema Bwana
Nitafurahi kufika mbinguni. Haleluya. Brother Imani, nikipita hapa mbele uombee watumishi. Kabla ya kumalizia watumishi waweze kupaza sauti, napenda niwaambie kitu kimoja ambacho si wanadamu tuko nacho. Maprofeti wa mingi sasa hivi huko ni wengi zaidi. Kama kupata ujumbe wa ile wiki ambayo niliombea, nilihubiri, waprofeti kwa wengi na watu wengine wanapenda vitu ambavyo ya uongo.
Amen.
Lakini leo ni siku nzuri, napenda kutia nguvu ni kuambia kwamba hii ambayo nahubiri leo sio mimi ambaye nimetoa, hapana, bali ni Mungu. Haleluya. Watu wengine wanakubalia utapata magari, utapata nyumba, maisha yako yatakuwa mazuri fitiri. Lakini leo mimi nasema hapana.
Amen.
Yote ni mapenzi ya Bwana, kwa sababu Mungu ndiye anajua maisha yako.
Amen.
Haleluya. Hakuna mwanadamu atakayekuambia sema umebarikiwa, utapata mume mzuri. No. Piga magoti na wewe peke yako, umlilie Bwana, ni Mungu afungulie maisha mazuri.
Amen. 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 Amen.
Karibu watumishi wa Mungu kupaza sauti na kuombea kila mtu.
Amen.
Na wewe mwenyewe utakuwa unajiombea mahali ulipo, watumishi wanapokupa sauti, jiombee mwenyewe kindani ndani tu, hata kama unaomba kidogo ndani ndani, Mungu atakubariki.
Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tunakuja kwako na tuelewa na
Asante.
Sifa za midomo yetu.
tutambua, tunakabidhi watumishi wako katika
Asante Yesu. Wewe ni
Wewe ni Mungu
vitanga vya
Mungu
mweza yote.
mikono.
usibadilika, ubarikiwe.
Unawaelewa na
Ulisema hakuna aliyekuja
Tunakuja mbele zako
kuwatambua, unajua mambo
kwangu akarudia mikono
tukikuabudu Yesu.
yamehubiriwa.
bure.
Tunamzogeza
Baba, tumekuja
Tazama wana
kijana huu, ni
tumesikia neno lako
wako wameanguka
mtumishi wako wa kesho,
nzuri.
kifudifudi,
muvike nguvu, muponye, umshindie,
Nchi ya Israeli
wakikuomba, wakikuja mbele
umpiganie,
ilipata uhuru,
zako katika
umulinde
na
kila hali na mali.
aingiapo atokapo, kanisa lako la
wakati ilipata uhuru imezani ya kwamba
Umewaelewa,
kesho.
imefanyikiwa
kuwatambua,
Baba, tunamtia vitangani
maisha, imezani ya kwamba
uwasamehe.
mwako Bwana, endelea
imefanyikiwa katika maisha yao.
Unisamehe peke yangu Yesu,
kumulinda. Hawa ndio watumishi
Lakini
mimi ni
watafanya
vile vile shida imeanza
mwanadamu,
kazi kesho Bwana.
kutokea. Watu
ninakosa mara kwa mara,
Pigana vita vyote
waliinuka ili waitoe
naenda kinyume
vya huyu mwovu
kwenye ramani ya dunia.
mapenzi yako mara kwa
Watu
vinasimama kwa ajili ya
mara.
waliinuka ili
mtoto huyu.
Naomba unisamehe,
waitoe Israeli.
Umeona ni kijana Bwana,
Bwana ni Mungu wa ajabu.
unibadilishe, unisamehe,
watatoka ndani wachungaji, walimu,
Leo ni siku nzuri, siku ya
ubadili kile aliyekuwa
wazee,
mibaraka.
hapa,
watatoka waimbaji wazuri
Leo ni siku
utuoshe na damu
Bwana.
nzuri, siku ya mibaraka.
yako ya thamani
Kuna
Umulinde ndani ya
msalabani.
baadhi ya watu
nyumba, ingiapo
Asante Yesu,
wengine wanakata tamaa maisha.
atokapo, linda kazi,
asante Baba,
Kuna baadhi ya watu wengine
linda shule aendapo
asante
wanakata tamaa ya
baba
kwa yote
maisha.
yangu.
unayotenda.
Lakini leo ni siku ya
Linda vyote vinavyovifanya
Tunashukuru Yesu,
umoja, leo ni siku ya
Bwana, ubomoe
tunashukuru Baba.
uponyaji.
kila nguvu za giza
Baba, uinuliwe na kupewa
Nakuja mbele
zishindwe, mkono
sifa na
zako
wako wa hodari
shukrani.
nikiombea kila
utakuwa juu.
Baba, wewe ni kiongozi mzuri, wewe ndio
Baba, tunamwombea mama, unamwelewa na
mtu,
msaada wetu,
kumtambua,
kila mtu
wewe ndio
unamjua mahitaji
namtambua
kimbilio letu mwamba.
yake
katika kila hali na
Oh,
katika shida zake na
mali,
asante Yesu.
matatizo. Wewe ni jibu la
uendelea kujibu mahitaji yao
Ponya kanisa lako, ponya
maisha, ingia hapo
Baba, katika
huduma zetu,
atokapo, umulinde
hali yote wanayokuwa nayo,
ponya karama zetu Bwana.
ndani ya nyumba na watoto wote
endelea kuwatembelea,
Katika maisha yetu wewe ni Mungu
Bwana, usimwachilie.
endelea kuwajibu mahitaji
usiyebadilika Yesu.
Mkono wako wa kuume uwe juu siku
yao, usiwaachilie
Oh Jesus,
zote za maisha, ukibomoa kila
kamwe Baba. Neno litakapotoka,
independence ambayo tuko nayo na fitire yetu
nguvu za giza.
umesema
mwamba,
Aingie hapo
haitoki kwa
iwe ni fitire
atokapo,
bure, ina
yako
one mkono wako
shabaha yake.
Yesu, isiwe ni fitire ya
Bwana. Baraka
Baba, endelea
watumishi wengine.
zitoke kwa
kuwabariki,
Our
mwanadamu, baraka
endelea
future mwamba
zatoka ni kwako.
kuwaponya, endelea
belong to you. Our future
Asante Baba.
kuwajibu mahitaji yao,
belong to you Jesus.
Namzogeza
endelea kuwajibu
Our future belong to you God.
mtumishi wako, namuelewa na
mahitaji yetu Baba.
Oh
kujua mambo,
Shida za
Lord,
namuelewa na
kila aina
oh no one like
kumtambua shida zake na
zinazotukumba, shida
Jesus.
matatizo.
Oh,
zinazotukumba za kila
Endelea
maisha yetu iko
aina,
kumtatua,
ni kwako
naomba
ingia hapo atokapo,
Bwana.
usisahau kamwe.
mulinde Baba,
Maisha yetu mwamba yanakuwa kwako
Endelea kuwajibia,
umshindie vita vyote vya mwili.
Yesu. Oh, asante
wajibu
Mahitaji, shida
mwamba, katika
mahitaji yao,
nazileta kwako.
jina la
wajibu
Hakuna mwanadamu
Yesu mwamba,
mahitaji yao,
anayebeba mzigo wa
katika jina
wajibie
mwingine, ni wewe.
la Yesu Mungu.
mahitaji yao, wajibie
Wewe ni Mungu
Tunamsogeza,
mahitaji yao.
usiyebadilika Yesu.
umemuona mtumishi wako
Unawaona na
Wewe ni kiongozi
katika vitanga vya
kuwatambua
mzuri.
mikono, najua hitaji zake
Baba, unawaona na kuwatambua,
Oh Jesus,
pamoja na nyumba yake Bwana, endelea
uwasaidie, uwajibie
tunakuamini Bwana.
kuibeba, unaelewa na
Watumishi wako
mahitaji yao,
kutambua.
wamejitambua kwamba
Pigana vita
wasaidie Baba,
maisha yao yetu sio ya hapa
vyote vya ule mwovu shetani.
wasaidie katika yote,
hapa chini ya jua.
Vita si vyake, bali
Bwana,
wasaidie katika yote
vita ni vyako.
wewe ni Mungu
Bomoa na
Baba.
mzuri,
Endelea kuwatendea
kuharibu pepo zote
uwabariki watumishi wako.
wagonjwa, waponye,
katika jina la Yesu wa
Wewe ni Mungu mzuri
wenye kuwa na shida mbalimbali
Nazareti.
ambaye anakufanya vitu vizuri
Asante Mungu,
watendee
Yesu.
utatenda kwa wakati
Baba. Wanapokuwa na
Asante
wako.
mahitaji mbalimbali
Yesu.
Namzogeza
Tunakuja mbele zako
wajibie,
mtumishi wako, namwelewa na
tukikuabudu,
endelea
kumtambua,
tunakuja mbele zako
kuwaonekania.
umuguse na
tukikuita, tunakuja
Tunataka Yesu asaa
kumshindia vita.
mbele zako Yesu
mbele ya kanisa na kushukuru
Aingie hapo atokapo,
tukikutegemea kwa sababu wewe ni
na
pigana vita
mwema.
kusifu na
Asante kiongozi
vinasimama kwa ajili
kukuinua Baba.
mzuri,
yake.
Endelea kuwajibu
asante mwamba,
Vita si vyake, bali vita ni
mahitaji yao,
asante
vyako Bwana.
endelea
Yesu.
Mulinde, inua
kuwasaidia.
Oh Jesus,
karama na vipawa ndani mwake.
Umesema hakuna magonjwa iliyokuwa gumu
Mulinde,
oh Mungu
kwako, hakuna
aingie hapo atokapo, nuru
usiyebadilika,
magonjwa ngumu kwako
yako mwangazie
katika jina la
Baba. Yote
Bwana.
Yesu,
tunaleta kwako.
Fungua akili na
katika
Endelea
mawazo, mfike
jina la Yesu.
kutuma daktari mkubwa,
na kumtawala.
Oh
endelee
Unajua
asante mwamba.
kuwaponya, endelee kuwaokoa, endelee
mahitaji ya roho na mwili Baba, sisi hatujua, lakini
Oh Mungu
kuwatoa katika
unajua na kuelewa.
usiyebadilika, tumesikia namna gani
shimo waliokuwa ndani. Hakuna
Tunalizogeza kanisa lote
watumishi wa Mungu waliinuka.
aliyekuja kwako karudia mikono bure.
mikononi mwako, wagonjwa, wadhaifu, watasa Baba, waguse tumbo
Mwamba umemwambia Ibrahimu, toka kwa baba yako na mama yako, nimekuandalia mahali
Asante Yesu,
zao Bwana, waliolala waamuke, wasiokujua wakujue,
pazuri ambapo ni mahali pa fitiri. Nimekuandalia mahali pazuri.
tunashukuru kwamba utatenda,
waliorudi nyuma wakurejee Bwana,
Lakini Yesu ndani ya vita, ndani ya njia
tunashukuru
Ibrahimu walimwambia atoke kwa ndugu zake aende. Je, ameenda namna gani? Alibeba mizigo, alipanga safari itakuwa namna gani? Alipanga kisa namna atakula. Yote ni vitu ambavyo atajiuliza mwenyewe. Na alipofika kule alitulia vizuri, lakini tena shida zilitokea. Na wewe mtumishi wa Mungu mahali hapa, uzani utatoka hapa kanisani uende nyumbani, utafika vizuri. Shida kwa njiani, lakini uombe Mungu ili Mungu akufikishe vizuri. Haleluya. Leo machache nilikuwa nasikia leo, Mungu awabariki na tumpatie mtumishi wa Mungu imani kuendelea na programu. Karibu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Furaha ipo jameni. Furaha ipo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno zuri umetupatia siku ya leo. Kama umebarikiwa sema amena.
Amen.
Kama umebarikiwa sema amena. Hapana, hii ngambo peke yayo tu. Kama umebarikiwa sema amena.
Amen.
There you go. Mungu awabariki. Sasa wote kwa ujumla, kama umebarikiwa sema amena.
Amen.
Haleluya. Amen, amen. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuwazidishia mengi kwa kufika, kuacha kila kitu ambacho unaokuwa nacho nyumbani, unasema mimi nitaenda kumwabudu Mungu. Sema amena. Kwa sababu hii ni amri mmojawapo ambayo Yesu amekuambia uwe nafanya. Ukumbuke siku ya Sabato unafanya nini? Na uitakase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we kukuja hapa kumwabudu na kuwa umetimiza ile amri. Mungu akubariki. Tunaendelea kujua kwamba katika dunia kuna matatizo yanajitokeza, lakini huyo hapendi uende kumwabudu Mungu. Sema amena.
Amen.
Utakapo kupata chance haya, fika hapa, usiache shetani kinyara akuchukue muda yako, ushafikia hapa. Sema amen. Ya, tumefika kwenye ukingo. Tukumbushane tu kusema kwamba Jumapili tena tunashiriki hapa kuanzia saa 7 kamili, saa 9 tunamaliza, saa 2 tu. Vile vile tunashukuru watu wote, wanakwaya, wafuasi wote, na vile vile tukumbuke kuna maombi kupitia njia ya simu kila siku ya tano kuanzia saa 12. Kama yakuwa na namba, tafadhali muone jirani yako atakupatia hayo. Sema amena. Okay, na ingine, alright, kuna tangazo kuhusu waimbaji baada ya ibada. Kama unajua kwa mwimbaji, tafadhali bakia baada ya ibada, kuna mazungumzo kidogo nitakuwa nayo. Na njoo yote niko nayo hiyo kwa siku ya leo. Mbarikiwe sana kwa kufika. Karibu Mchungaji Sela afunge ibada kwa maombi.
Tusimame. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Waimbaji